Pole sana ndugu yangu. Ina maana Makoba kakataa kukusamehe katu katu?
Nimetumia kila njia lakini nimeshindwa ndugu yangu. Hapo unaponiona nimezunguka. Hivi unajua maana ya kuzunguka? Lakini nimeshindwa. Nilijaribu kutumia njia ya kumwomba msamaha, lakini pia imeshindikana. Ndugu yangu, hapa nilipo nimekata tamaa ya kuishi. Natamani bora nife tu. Natamani bora nife ndugu yangu. Siuone hata umuhimu wa kuishi.
Usiseme hivyo Bravo. Wala usijikatie tamaa. Na hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Na hilo litafika mwisho tu. Utarudi katika hali yako ya kawaida. Nakuomba tu usijikatie tamaa. Umenielewa Bravo?
Lakini acha tu nimwachie Mungu. Alafu kwani Doni yuko wapi? Unajua umepita muda sasa hivi simuoni. Hata kuja kunitembelea haji.
Unatoka unaenda wapi?
Naenda kwa rafiki yangu.
Mara ngapi nimekwambia usitoke nje ya nyumba hii? Basi nitarudia kwa faida ya sasa. Hakuna kutoka. Rudi ndani.
Wenyewe. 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 Kakako nimekuta.
Hapana, Makoba ametoka.
Makoba, afadhali nimekutana na wewe. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nikukujulisha tu, mimi sio punguani. Ninajua kila kitu unachofanya kwa mdogo wangu Tunu. Makoba, uvumilivu una mwisho. Na kama unataka niwe muongeaji sana, basi nitaongea kwa vitendo, sio maneno. Kwani sijawahi kufeli wala sijawahi kubahatishaga kwenye mambo yangu. Sasa unavyojaribu kuniingilia ingilia kwenye mipaka yangu, hoya tena umeshika sehemu mbaya sana. Yaani umeshika sehemu mbaya ambayo haihitajiki kushikwa. Sasa jihadhari, drama zako hazimuumizi mdogo wangu, hazimuumizi Tunu wangu. Unajua nini? Yule ana nusu ya maisha yangu. Unavyojaribu kumchokonoa yeye, unamchokonoa na mimi. Unajua umezoea kuniona na pande moja. Mimi ni shilingi, nina pande hizi mbili. Usitake kuzijua zote pande zangu. Alafu uwaga mimi sio muongeaji, ila kama utataka niongee basi nitaongea kwa vitendo na sio maneno. Chunga hizo drama zako Makoba, nitakuja kukumbua. Makoba, nitakudhalilisha. Na unajua nina uwezo wa kukudhalilisha muda wowote, saa yoyote. Sasa usitake nifanye sayansi kwa vitendo. Kama ukishindwa kujirekebisha, nitakurekebisha kwa lazima.
Hapa lazima nifanye kitu. Naona kabisa ananiingilia ungoni. Natakiwa nifanye kitu mchana, namaanisha mwanga asikuone kabisa. Nabidi nimpeleke gizani.
Nikwambia sitaki utoke peke yako nyumbani. Tunu, una masikio aina gani wewe? Una masikio ya aina gani wewe hayasikii? Unataka niongee na nini? Eh? Mimi siendelee kukataza mara ya kwanza usitoke, mara ya pili usitoke. Unachukulia punguani, sio? Hopeless. Yaani sina akili timamu, si ndio maana yake? Alokupa mamlaka na ruhusa ya kutoka nje ya nyumba hii ni nani? Uliomba ruhusa kwa nani? Tunu. Yaani ni bora nikushike, nikupige, nikuvunje, nikuweke ndani, nikuhudumie mwenyewe kuliko tukio utakaofanyiwa huko mtaani. Okay, sawa. Mimi chizi, sina akili. Ile tukio ungefanyiwa pale ingekuwaje? Tunu, sio kwamba nakukataza sipendi ukatembea. Sio kwamba nakukataza nina hila na wewe. Ninakupenda sana mdogo wangu. Naogopa wakikufanyia tukio baya huko utasaidiwa na nani mdogo wangu? Naogopa wakikupiga tukio nitaambia nini jamii? Tunu, kama kuna siku itatokea utatoka nje nyumba hii bila ruhusa yangu, ninakuahidi nitakupiga kipigo ambacho mamako na babako watajutia kunipa wewe nikulee. Watajutia maamuzi ya kichwa changu na watajutia kunitoa tumboni kwao. Ninajitahidi nikulinde, niweke akili yangu yote bisa kukulinda wewe. Unafikiri sina mambo ya kufanya? Unafikiri sina mambo ya kufanya Tunu? Kwa nini natenga mlango kukulinda wewe? Kwa nini natenga mlango kukuprotect Tunu? Sipendi ujinga, sipendi dharau. Ninachokuongelesha, elewa mimi ni mtu mzima, nimekuzidi umri, nimekuzidi masaa ya kuzaliwa mpaka miaka. Ninachokiongea mimi nakijua Tunu. Ikitokea onyo, ikitokea Tunu, kama ulichokifanya wewe, utanitia ndani, ama nikupige nikuvunje ukae ndani nikuuguze. Nimeshakwambia sitaki kukuona unatoka nje ya nyumba hii, lakini ni mjinga, usikii, punguani kama umerogwa. Sasa narudia kwa mara nyingine, sitaki kuona umetoka ndani bila mimi kuwepo. Yaani sisi ni wawili pea, unapoenda niwepo. Nikikukuta, nikikuona, nikikufumania umetoka nje ya nyumba hii bila ruhusa yangu au mimi kuwepo, Tunu,